Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunayo siku ya leo tena ambaye imempendeza Mungu, tumeweza kuwa tena hewani kwa ajili ya kutafakari pamoja. Nilipokuwa na tafakari neno la Mungu asubuhi hii, nimekutana na neno ambalo likazungumza na maisha yetu. Nikaona ni vyema tukashirikishana ili tuweze kuona namna gani maisha yetu yanaweza yakaishi mbele za Bwana. Biblia inasema katika Mika sura ile ya 6 mstari wa 9, anasema sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako. Isikieni hiyo fimbo na yeye isikieni hiyo fimbo na yeye aliyeiagiza. Je, hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani mwa wabaya, na kipimo kilichopunguka ambacho ni chukizo? Nikitafakari nikawa na sikia ndani yangu na nikaona kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akinitafakarisha kwamba ardhi inazungumza, ina mdomo, ina masikio, manake inasikia, ina feelings, ina hisia. Maana ardhi ina uhai, na ndiyo maana ina produce, inazalisha. Sasa inazalisha kile ambacho ardhi ilikusudiwa kuzalisha, na inapokea kile ambacho ardhi ilikusudiwa kupokea, na kile ambacho kinapokea ardhi, yani kinachopokelewa na ardhi, na ardhi iweze kuridhia na isipige kelele, isilalamike, isilie, isiseme, isitoe sauti yake, ni kile ambacho ardhi hiyo ilikusudiwa kupokea. Kwa hiyo ardhi, kwa sababu ina ufahamu, inaelewa hiki kinachokuja ni haki kije kwangu, na hiki kilichokuja sio haki yangu hii. Sasa kile ambacho sio haki yake, ardhi inapiga kelele. Ardhi inapiga kelele. Inapiga kelele na kudai, kushtaki, kupeleka malalamishi, kuomboleza, kusema mbele zake muumba wake. Na hapa sasa Mungu ambaye ndiyo muumba wa ardhi ndipo sasa hutoa hukumu yake kwa yule ambaye ndiye mharibifu aliyeisababisha ardhi kupeleka mashtaka. Kama jinsi ilivyo tu kwa wanadamu, tunapopeleka mashtaka kwa Mungu kwa ajili ya adui, Mungu anachukua action. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hapa anasema mstari wa 9, sauti ya Bwana inaulilia mji, kwa sababu mji umepiga kelele, kwa sababu mji umedai haki, kwa sababu mji umepokea haki sio yake. Sasa anasema na mtu mwenye akili ataliona jina la Bwana. Nani yuko tayari kuliona jina la Bwana kwenye ardhi, kwenye mji, kwenye eneo, kwenye kanisa, kwenye nchi, kwenye familia, kwenye ukoo? Nani yuko tayari kuliona jina la Bwana hapo? Kama jina la Bwana halionekani hapo, ina maana kwamba kuna madhara yanafanyika mahali hapo. Kwa sababu kama jina la Bwana halionekani hapo, kuna jina lingine linaonekana. Ndio anasema isikieni hiyo fimbo na yeye aliyeiagiza. Kwa hiyo Mungu anaadhibu kilichosababisha uharibifu. Hii kitu ni ajabu sana. Anasema je, hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani mwa wabaya? Na kipimo kilichopunguka ambacho ni chukizo, hata ndipo mweze kuharibu mji, hata ndio mji uweze kulalamika kwangu. Kwa sababu mji unapolalamika, ardhi inapolalamika, mtu anapolalamika, ina maana kuna mabaya yametendwa hapo. Nafsi inapolalamika, ina maana kuna kitu kibaya kimeingizwa kwenye nafsi. Sasa anapouliza, je, hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani mwa wabaya? Je, hata sasa Bado mwanadamu hajatambua ya kwamba kufanya hiki na kile ama kutenda mabaya ni uovu, inanigharimu adhabu. Tunatenda mabaya kwenye ardhi tunapofanya kisichofaa. Unapanda mbegu isiyofaa. Mbegu inayofaa ni ipi na isiyofaa ni ipi? Ukienda kwenye Mwanzo sura ile ya 4 tunaona kile ambacho kilifanyika kati ya Kaini na Habili wakati walipoenda kutoa sadaka mbele zake Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu alitakabali sadaka ya Habili, lakini sadaka ya Kaini Mungu hakuitakabali. Sura ile ya 4 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza tu, lakini nasoma mstari wa 4 mimi sasa hivi na wa 5. Anasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake ikapokelewa. Kilicholetwa mbele zake Bwana kilipokelewa kwa sababu kilibeba uhalali. Lakini anasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Yaani Mungu hakumtakabali Kaini. Kitu gani kilimfanya Mungu asimtakabali Kaini? Kwa sababu ndani yake kulikuwa na uovu, na hakuitakabali pia sadaka yake. Ndiyo Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Kwani ukigeuza moyo wako ukaachilia vilivyo vyema kwenye ardhi kwa ndugu yako, kwenye mji, usifanye makosa mpaka mji ukalalamika. Miji inapiga kelele kwa Mungu. Mungu anaadhibu miji kwa sababu miji imepiga kelele kwake, imedai haki kwamba jamani, nadhulumiwa na hawa wanadamu wanaoishi hapa. Kipindi kile cha Nuhu, gharika ilikuja kwa sababu nchi ililalamika. Kilio kilifika mbele zake Mungu. Na hapa tunaona anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kushinda ni nini? Ushinde ili usije ukafanya, usisubutu kuiruhusu mji ukalalamika mbele za Mungu kwa ajili yako ama dhidi yako. Mungu anakuadhibu. Umemwaga damu kwa ajili ya mtu, umefanya makosa, umepiga, umetukana, yaani chochote unachofanya hewa inapokea. Na hewa ikipokea hewa ya mji huo, malalamishi yanaenda kwa Mungu, sauti inafika, kilio kinafika. Anasema Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhi. Manake ardhi imepiga kelele, nimepokea damu isiyo na hatia. Kuna kitu ambacho sicho kimeniingia. Baba, mhukumu wa haki, muumba, hebu hukumu hii. Akatafutwa Kaini ambaye ndio muhusika, na Mungu Biblia inasema basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Kwa nini? Umekosana na ardhi. Sijui kama ulishawahi kuwaza hata siku moja kwamba kuna connection ya ardhi na maisha yako. Unapotenda maovu, ardhi ikalalamika kwa Mungu, unapoteza haki yako ya kupokea kutoka kwenye ardhi hiyo. Mungu hawezi kuachilia, anga halitapokea na ardhi haitapokea. So mji umebebwa na anga, umebebwa na ardhi. Sasa ardhi ikishindwa kupokea kwa sababu imekuwa shaba, haipitishi, inakataa, inagoma kwamba hiki kinachokuja kwa ajili ya Helena, hapana. Helena ana kesi, anatuletea vitu ambavyo si vyetu na sisi hatumpelekei vya kwake.
Sasa chunguza maisha yako. Tafakari ya leo, nimetafakari neno hili nikaona connection ya Mungu aliyoifanya katika uumbaji wake. Sote tunaingiliana na kuhitajiana katika kila kilicho uumbaji wa Mungu. Whatever it is called nature ni uumbaji wa Mungu, asili ni uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo we are connected to nature, tumeungamanishwa na asili, na ile asili ndio inaungamanishwa tena na asili ya Mungu ya kiungu. Kwa hiyo connection ya maisha yako mwanadamu lazima i connect na asili, nature of God, na asili yake Mungu ambaye ni yeye mwenyewe. Jitafakari sasa. Je, maneno nayo yasema inapotoka kwenye kinywa chako, hewa inapokea nini? Je, inapeleka mashtaka kwa ajili ya maneno ya kinywa chako, kwa ajili ya matendo yako? Ardhi inapokea nini kutoka kwako? Wewe unayelima, unayefanya biashara kwa vitu vya dhuluma, kwa pesa za dhuluma, jamani, hewa inadai, ardhi inadai, anga inadai. Ziko falme tatu. Kwa mkuu, kwa shetani kuna mkuu wa anga, kuna mkuu wa giza, kuna mkuu kuna kuzimu, malikia wa pwani. Hizo ni department. Na katika ulimwengu wa mwanadamu wa kuishi kuna departments zimewekwa. Iko anga, iko hewa, alafu kisha iko ardhi. Hizo ni department ambazo mwanadamu anahusika katika hapo. Kila tunachofanya kinahusika, kinapita hapo kwenye hewa, kinapeleka, na anga inapokea, na ardhi inapokea. Alafu mwanadamu mwenyewe ana mwili, nafsi na roho. Hizo ni departments. Mungu yuko, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizo ni departments. Mungu ni mmoja, Helena ni mmoja, asili ya Mungu ni moja, but kuna departments. Tafakari hili leo, alafu kisha tukisema ya kwamba maisha yetu yana affect kuishi kwetu, na ieleweke hivyo kwa mtazamo huu pia, kwa maana kwamba usizuiliwe. Hewa iko kutumikia wewe, na usiruhusu hewa ikakuzuilia. Na hewa ikikuzuilia, nani ataomba kwa ajili yako? Lazima upatane na hewa, lazima upatane na anga lako, lazima upatane na ardhi, kwa sababu tumetoka huko. Tusipopatana nako na tukafanya mabaya, tukaisumbua ardhi, tutateseka kwenye ardhi hii mpaka tunapoirudia mavumbi. Hiyo ndio laana aliyopokea Adamu wakati kule alipoharibu. Akaambiwa utasema mpaka siku narudia mavumbi. Ashukuriwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuletea ukombozi. Na sasa atakayekubali kupatana na asili ya Mungu, kupatana na Mungu kwa asili yake, ukaishi vizuri hapa duniani. Kuishi vizuri hapa duniani, uitendee haki nature ya Mungu, ili Mungu ajitukuze kupitia wewe, na nature ipokee kutoka kwake na kukupa wewe kile ambacho ni cha kwako, ili uweze kuishi maisha mazuri. Mungu akubariki.